Kwenye maisha siku zote ni lazima uweze kuwa na kiasi. Lakini pia sio kuwa na kiasi tu, ni lazima uweze kuwa na kiasi katika sehemu zote, katika nyanja zote, kwenye chakula, kwenye mavazi, muonekano wako. Kama naongea na mwanamke, muonekano wako uwe na kiasi. Yaani kama ni kujipamba basi ujipambe kwa kiasi, usizidishe, uwe na kiasi. Uwe na kiasi hata kwenye mambo ya mlo, kula kwako. Usile sana mpaka ukashiba na mwisho wa siku sasa ukajikuta sasa unafanya mambo ambayo yanakuwa tofauti. Kwa maana kwamba namaanisha unakula zaidi na mwisho wa siku sasa unaitwa wewe ni mloo, huo ni ulafi. Kwa hiyo karibu tuweze kujifunza. Kuna fundisho ambalo linaelezea kwa kiasi kidogo kwa habari ya mtu kuwa na kiasi katika maisha. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa na mume wake mtumishi, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa mama huyo alikuwa na karama, Mungu alikuwa amemjalia karama kuzidi mume wake. Huyo mama alikuwa akiandaa neno, kwa mfano labda pengine siku ya Jumapili mume wake ameandaliwa kwenda kuhubiri. Mama huyo huwa anaandaa neno. Akishaandaa neno Jumamosi, anaandaa mwisho wa siku sasa Jumapili anamkabidhi mume wake. Mume wake anapitia, alafu baada hapo sasa anaenda kuhubiri kanisani. Na huyo mume wake akishahubiri, watu wanafurahi sana, watu wanapokea uponyaji, watu wanapokea ushindi, watu wanapata maarifa zaidi. Kama mwanamke huyo akiandaa neno, akiandaa mahubiri kwa ajili ya mume wake. Sasa kuna hiyo siku moja ambayo majirani walifika nyumbani kwa huyo mama, wakamwambia, "Aisee, mume wako yupo vizuri kweli. Kwa kweli anafaa kuigwa katika jamii." Lakini pia hata watu huko nje wanakuwa wanamsifu huyo mtumishi. Wanamsifu huyo mtumishi kwa sababu anavyokuwa anahubiri, watu wengi sana wanakuwa wanapokea. Yaani watu wanakuwa wanapata maarifa, lakini pia wanakuwa wanafunguliwa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo basi huyo baba alikuwa anapokea shukrani nyingi sana na watu walikuwa wanamsifu sana. Sasa baada ya siku hiyo hao majirani kuja kwa huyo mama wakamwambia, "Hey, hongera, mume wako yupo vizuri, anahubiri vizuri, lakini pia anatugusa, anagusa mioyo yetu, anagusa maisha yetu, anatusaidia sisi, anatufungua kwenye vifungo mbalimbali ya yule mwovu." Basi huyo mama kwa kuwa alikuwa hana kiasi, akaanza kufunguka. Akasema, mimi ndiye ninayemwandalia haya masomo yote. Kila siku ya Jumapili ambayo mume wangu anaenda kuhubiri pale, mimi ndiye ninayemwandalia hayo masomo, hayo mahubiri. Mimi ndiye ninakaa namwandalia, alafu namkabidhi yeye, anaenda tu kupitia pitia, mwisho wa siku sasa anaenda kuhubiri. Kwa hiyo huyo mama alikosa kiasi. Sasa hawa majirani walivyoambiwa hivyo, majirani hawa hawakuamini kabisa. Wakasema, hapana, hapana, itakuwa ni mume wako mwenyewe ndiye anaandaa haya masomo, haiwezekani ni wewe. Kwa hiyo wakawa wanambishia sana huyo mama. Mama anasema ni kweli, mimi hapa ndio huwa ninaandaa haya masomo alafu namkabidhi mume wangu. Wakawa wanabishana kweli. Majirani hao wakasema hapana. Sasa huyo mwanamke akasema kwamba kama hamuamini basi ngoja Jumapili ijayo mimi siandai neno. Ila sasa nitakachokifanya ni kwamba nitajifanya ninaumwa. Ikifika Alhamisi namwambia mume wangu naumwa. Ikifika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi bado nitakuwa naumwa. Kwa hiyo nikiwa ninaumwa hawezi kuniambia kwamba niandae masomo, niandae neno, kwa sababu nitakuwa naumwa. Kwa hiyo huyo mama akaamua sasa kufanya kama ambavyo yeye amepanga. Akasema ikifika Alhamisi najifanya kuumwa, na kweli yule mama alijifanya kuumwa. Baada ya yeye kujifanya kuumwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Sasa huyo mume baada ya kuona mke wake bado anaendelea kuumwa, ikabidi sasa huyo mume aandae neno, aandae Mafundisho, aandae mafundisho ili kuweza kuwafundisha watu siku ya Jumapili. Mume huyo akaandaa, alafu Jumapili hiyo akaenda kuhubiri. Mume huyo alivyoenda kuhubiri kanisani siku hiyo, watu hawakuguswa hata kidogo. Watu hawakufunguliwa, watu hawakupata uponyaji. Watu walitoka kapa, yaani kwa maana kwamba kama umeingia kanisani, kama umetoka nyumbani ukasema unaenda kanisani na unavyorudi unakuwa vile vile kama vile ambavyo ulikuwa unatoka nyumbani kwenda kanisani. Kwa hiyo sasa na yule mama na wale majirani walikuwepo ndani ya hilo kanisa. Wakasema, wakashangaa, mbona huyu sio kawaida yake, imekuwaje? Mbona siku zote alikuwa anahubiri vizuri na watu walikuwa wanapata uponyaji, watu walikuwa wanashangilia sana, makofi na vigelegele kwa wingi, watu walikuwa wanamsifu Mungu, wanamwabudu, wanamtukuza Mungu, watu walikuwa wanapata uponyaji. Imekuwaje leo? Kwa hiyo sasa hao wamama wakaenda kwa huyo mama mtumishi ambaye alikuwa anasema kwamba atajifanya siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi atajifanya kwamba anaumwa ili watu wahakikishe mume wake ambayo anakuwa anayaandaa kama kweli ni anaandaa yeye au anaandaa mke. Kwa hiyo sasa mama huyo alitaka kuwaonesha watu kwamba yeye anaweza. Alitaka kuwaonesha watu kwamba yeye ni zaidi ya mume wake. Kwa hiyo watu hawa walivyosikiliza hivyo, au majirani walivyosikia hivyo na kuona hivi, wakaanza kumdhalau mume wa huyo mama mtumishi. Wakaanza kumdhalau, wakasema, ha, kumbe siku zote hizo watu tunamshangilia kweli, tunamfurahia kweli, tunafurahia mafundisho ambayo anatupatia, watu tunapata uponyaji. Kumbe mafundisho haya ni wewe mwanamke ndiye unakuwa unamwandalia. Wakamdhalau sana baba huyo. Basi na fundisho hili limeishia hapa. Jambo la kujifunza ni kwamba mwanamke kuwa na kiasi. Haijalishi unaishi katika maisha gani, haijalishi umeolewa na mwanaume wa namna gani. Kumbuka, kama mlifunga ndoa kanisani, wewe na huyo mume wako ni mwili mmoja. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa sababu wewe umejaliwa karama fulani mume wako hajapewa, basi unakuwa unamdhalau, unakuwa huna kiasi. Kumbuka ninyi ni mwili mmoja. Wewe ukiamua sawasawa na mume wako ameamua. Wewe ukipanga sawasawa na mume wako amepanga. Inakuwaje hauna kiasi? Sasa ninaongea na mwanamke ambaye unanisikiliza. Kuwa na kiasi ili uweze kujenga ndoa yako. Kuwa na kiasi ili ndoa yako idumu. Ndoa nyingi zinavunjika baada ya kuona kwamba wamama wengi wanakuwa hawana kiasi. Ukiwa huna kiasi, mwisho wa siku sasa unajikuta mambo ya siri unayapeleka kwa majirani, mambo ya siri unayapeleka kanisani, mambo ya siri unayatoa nje, unapeleka sehemu ambako hata hakukuwa na haja yoyote kuyapeleka mambo haya. Ilibidi tu ninyi wawili mkae mmalize, myamalize. Kwa sababu sasa kupitia haya, kupitia changamoto hiyo itakufanya wewe usiweze kuwa mwaminifu, usiweze kuwa na kibali, usiweze kuwa na kibali kwa huyo mume wako. Kumbuka ninyi ni mwili mmoja. Ninyi mmewekwa na Mungu, na ndio maana mlienda kufunga ndoa na mkakubali kabisa katika shida, katika raha, mkakubaliana kabisa wote katika mipango yenu. Wana, ndio maana ni lazima uweze kuwa makini. Ni lazima uweze kuwa makini katika ndoa ambayo upo. Kuwa makini ili uweze kulinda ndoa yako. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja hapo kukutetea, kutetea ndoa yako. Ni wewe peke yako. Kumbuka, kuna mtu ambaye anatamani kuingia katika ndoa hiyo hiyo ambayo wewe upo. Sasa wewe unaringa sana, unajiwekea mashauzi mengi, unaona wewe ndo umefika, unaona wewe ndo umependwa sana. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wanasubiri tu utoke hapa, wanasubiri tu uondoke hapa ili nao waingie. Kwa hiyo kuwa makini, kuna watu ambao wanatamani kuwa hapo wewe ulipo. Kuwa na kiasi ili uweze kudumisha upendo, lakini pia ukiwa na kiasi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini sio kwenye ndoa tu, hata kwenye mambo mengine ya kidunia. Kuwa na kiasi na hela zako. Matumizi ya hela unatumiaje? Matumizi ya hela unatumiaje? Kumbuka, una majukumu mengi sana ya kifamilia, kulea watoto, kusomesha watoto na mambo mengine.
Sasa kuwa na kiasi na matumizi ya pesa zako. Usitumie tu kwa kujiremba, kujipamba, kuvaa sana. Kati ya mambo ambayo wamama wengi sana huwa wanafanya, kushindana. Lakini pia kwa kukosa kiasi, unajikuta sasa kama umeomba kitu kwa mume wako akakunyima, unajikuta sasa unasema huyu anafanya makusudi. Kwa hiyo unatafuta kila namna ili uweze kupata hizo pesa, uweze kupata hicho kitu ambacho umemuomba mume wako amekunyima. Utahangaika hata kama kuiba, utaenda kuiba au utaenda kwa mchepuko ili uweze kupata kile ambacho umepata. Lakini pia kama ninaongea na mwanafunzi ambaye unanisikiliza, wanafunzi wengi sana wanaharibikiwa, hasa watoto wa kike wanaharibikiwa kwa kukosa kiasi. Labda pengine unakuta dereva bodaboda anakufuata, anakuambia ninakupenda, anakuambia kila siku mimi nitakuwa nakuja kukuchukua hapa nyumbani na kupeleka shule, ili tu uweze kukubali kwamba kama mimi ninakupenda. Basi hawa watoto wa kike hasa wanafunzi wa sekondari na shule za msingi wanakuwa wanadanganyika kwa namna hiyo kwa kukosa kiasi. Ukiangalia pengine nyumbani amepewa hela kidogo, kwa hiyo anaona kabisa hiyo hela ambayo amepewa anaona haitoshi. Kuna wengine ambao wanadiriki kabisa kutembea na walimu wao, walimu ambao wanawafundisha, na mwisho wa siku sasa unajikuta darasani huelewi, muda wote unamtazama huyu mwalimu ambaye amekwambia anakupenda. Akili yako muda wote inamwaza mwalimu. Kuwa na kiasi, mwanafunzi, kuwa na kiasi. Lakini pia unajikuta sasa upo huko shuleni bado una mahusiano na wanafunzi wenzako, wanafunzi ambao unasoma nao. Hapo hapo wewe ni mwanafunzi. Sasa wengi sana wanakwama, unajikuta sasa unapata ujauzito kabla ya kumaliza masomo, au usipopata ujauzito basi wengi huwa wanatumia uzazi wa mpango mpaka kufika chuo. Kizazi hicho ambacho tulikuwa tunategemea kabisa huyo mwanamke baadaye atakuja kuwa mama, kizazi kinakuwa kimeoza kwa sababu alikuwa na namna ambayo alikuwa anajitafutia furaha ya muda. Kwa hiyo kuwa na kiasi kwa wewe mwanafunzi ambaye unanisikiliza. Hata kama wewe mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa kiume, kuwa na kiasi, kuwa na kiasi. Sio kila mwanafunzi ambaye anakuja kwako unamwona kabisa huyu mwanafunzi kabisa, lakini wewe ni wa kutamani tamani. Kila ngazi ambayo unapanda wewe ni lazima umpate mwanafunzi mwenzako umwambie ninakupenda. Kila ngazi ambayo unapanda, mwisho wa siku sasa unajijengea tabia mbaya ambayo inakufanya wewe usiweze kumpenda Mungu. Wewe utakuwa ni mtu ambaye unapenda mambo ya mahusiano tu. Yatageuka kwako, yatakuwa sasa kama pepo. Yaani sasa utakuwa tayari umeshamruhusu adui atawale maisha yako. Huwezi kujua tena huduma ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako kwa sababu umeendekeza mahusiano. Kwa hiyo sasa haya yatakufanya wewe usiweze kuwa na akili nyingine ya kufikiria kwa habari ya future yako, ya kufikiria kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Chunga sana mwanafunzi ambayo unanisikiliza. Lakini sio mwanafunzi tu, naongea wanafunzi wote mpaka wanachuo na wale ambao wapo nyumbani tayari wameshamaliza. Kuwa makini sana. Wewe ni mtu ambaye unategemewa katika ulimwengu huu wa sasa. Wewe ni mzazi ajaye.